Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekuja hapa na story ambayo inamuhusu dada yake na Diamond Platnumz, na kwa namzungumzia Mrs. Isihaka Mtoro, Queendarleen, bibie Mwanahawa. Bwana bwana. Wanasema ndoa ni stara, na hata katika baadhi ya vitabu vya dini vimekuwa vikiandika ndoa ni stara, na mwanamke anapoolewa anakuwa amestirika. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa happy na kuona dada yake na Diamond Platnumz, Queendarleen, ameweza kustirika, amepata ndoa. Lakini sasa ni ndoa ambayo imekuwa inashinda mtandaoni. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo watu wamekuwa wakivijadili na kusema kwamba kwa nini haya maisha Queen ameyachagua. Kwa namna moja ama nyingine, unaweza kawa ni mtu mzima ukawa na ushauri wa kumpa Queendarleen, kumwambia kwamba ukiwa kama mke wa mtu kuna vitu vya kuzungumza na kuna vitu inabidi usizungumze. Unatakiwa ustick sehemu moja ili maisha ya ndoa yako yaweze kwenda vizuri. Na mimi nikasema nije nipige story mbili tatu na wewe kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukizungumza Queendarleen, alafu wewe utakuwa na lipi la kumshauri au lipi la kuzungumza katika haya ambayo yanaendelea katika maisha yake ya ndoa. I remember ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 2019 rasmi aliingia katika maisha ya ndoa, na ni ndoa ambayo watu wengi walikuwa hawaamini kama ni ndoa. Mimi nilivyoleta story hapa, watu wakanasema kwamba ni kiki, ni kiki, ana ngoma mpya, anataka kutoa ngoma. Watu wakasema hapana, ile itakuwa ni ndoa. Maswali mengi yakawa yanajiuliza, inafungwaje ndoa pasi na kufanya sherehe? Hatujamuona Diamond Platnumz, hatujamuona Mama Dangote, hatujamuona Esma Platnumz, yani hatujaona familia yake kiujumla. Sio tu watu wa karibu, hata familia yake haikuonekana katika ndoa yake. Kwa hiyo maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini mwisho wa siku jambo la heri huenda na heri, halihitaji saa nyingine kelele nyingi. Na kwa mujibu wa imani ya dini yetu ya Kiislamu, ndoa ni kitu kizuri sana, alafu haga haitaki mbwembwe sana. Ni wali wako, shahidi, maalimu anayekufungisha ndoa, mume wako, yani watu wachache sana. Tunatia udi na ubani pale, unaulizwa umekubali kuolewa? Naam, nimekubali kwa mahari tuliyokubaliana, and then ndoa inafungwa. Ndicho alichokifanya Dareen. Alitokea baba yake mzee Abdul. Watu kwa sababu mwanzoni kabla picha za mzee Abdul hazijaanza kusambaa, watu wanasema kwamba ndoa gani, hata baba yake hajatokea, lakini tukaja kugundua kumbe baba yake ndiye aliyemfungisha ndoa mzee Abdul. Kwa hiyo Diamond Platnumz hakuwa Tanzania, Mama Dangote alikuwa busy, sijui tunakumbuka aliweza kuifafanua, anasema kwamba hata yeye Isihaka alimshtukiza sababu amekuwa na katika mahusiano na Isihaka kwa muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo walikuwa wana Isihaka hiyo siku tu akamwambia usiku kwamba kesho unafunga ndoa na kuoa, akuamini. Na alipigiwa simu na baba yake baada ya Isihaka kupeleka posa kwa baba yake. Kwa hiyo baba yake anamuuliza, unamfahamu Isihaka Mtoro? Akasema ndio namjua, anataka kufunga ndoa na wewe. Dareen akabaki anagagama, anini baba inakuaje, mbona mimi sielewi? Alafu anamuuliza Isihaka, Isihaka mwenyewe anabaki kama vile anamwambia ndio hivyo, nimeamua kukuoa. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wapenzi, na tuliambiwa siku za hapo nyuma Dareen alipata ujauzito, lakini ujauzito uliharibika. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya Isihaka kuona kwamba amchukue awe kama mke wake, basi wakijaliwa kupata mwingine wataulea ukiwa katika maadili ya ndoa. Sasa baada ya kufungwa ndoa hii imekuwa ni tambo sana kwa wale watu wasiokuwa na ndoa, mpaka watu wanasema kwamba kwa nini lakini unatamba kiasi hicho na mtaachana tu. Unajua ile neno ambalo liko kule Instagram, watu waga wanawaambia watu ambao wanakuwa wanatamba katika mapenzi, katika ndoa, kama vile unaona Vanessa sasa hivi unamwambia Vanessa na Rotimi na mtaachana tu, msitambie sana. Kwa hata Dareen walikuwa wanamwambia vile. Na after kufungwa ile ndoa, baadaye ikaja ikafanyika sherehe, tukaona familia Diamond Platnumz ilienda ikafanya sherehe, mambo yakawa mazuri. Lakini Dareen amekuwa akifanya interview kila saa, anatamba, anawatambia watu wa Instagram kwamba wanamnyemelea mume wake, wanampelekea maneno wengine, sijui wanafanya nini. Jamani, ni miezi miwili ya ndoa. Amefunga ndoa mwezi wa 11, huu ni mwezi Januari. Ndoa ina miezi miwili tu, lakini ndoa imeshakuwa na maneno nakwambia. Na tukumbuke kwamba Dareen ameolewa Mathna, ameolewa mke wa pili, ni ndoa ya mitala. Mume wake tayari ana mke wake mkubwa anaitwa Sabra, alafu Dareen ni mke wa pili, mke mdogo. Lakini watu wakawa wanasema kwamba wewe umemkuta mume wako ana mke, kwa nini unatamba kiasi hichi? Mume wako ni Muislamu, kuna nafasi nne. Dareen akaonyesha kwamba lile amelipokea kwa sababu tayari kama alikubali kuingia katika mathna, haitomsumbua kuongeza wa thalatha, kuongeza wa arba, akaja kule nyuma na maisha mengine akaendelea. Umeona? Kwa amesema yeye anakaribisha hata wale wawili waje, lakini waje kwa nidhamu, waache kumsumbua mume wake kule DM Instagram. Hilo ni angalizo ambalo amelitoa. Watu wanasumbua sana. Kwa hiyo haya maneno watu wakasema kwamba hizi ni tambo tu kama za Simba na Yanga, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni dakika 90, utatamba uwezavyo. Tukutane kwenye pitch pale, ndo tutaambiana kwamba wewe nimekuzidi kwa kona, nimekuzidi kwa point, nimechukua point 3 au imekuaje. Lakini Dareen amekuwa akitamba sana. Jana yeye na mume wake wameweza kufanya kitu kizuri, wamefungua duka lao la vifaa vya magari spare. Kwa hiyo waandishi wa habari Kama kawaida walialikwa wakawa wamehudhuria. Katika kufanya interview, Dareen akasogelewa, akazungumza, akasema kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimchamba huko katika mitandao, wanamtukana sana, wanasema yeye ni dume jike, sijui aliolewa nini nini, lakini mbali na hilo wanamsema mno kwamba anamposti sana mume wake ili kuweza kumuumiza roho bi mkubwa yule Sabra. Akasema nyie mniseme hivyo, hata mkinisema nini, na nyinyi simposti, mnafanya hivyo kwa kuwa hamna watu wa kuwaposti. Utamposti mume wa mtu? Huwezi. Mimi namposti mume wangu na niko ridhaa kumposti kwa sababu ni mume wangu. Kwa hiyo kwa nini muumie mimi napomposti mume wangu na mwanze kutoa matusi? Na mbali na kumposti mume wangu, naona DM zenu nyingi tu mnajitumisha message. Basi endeleeni, yaweza kuwa mkapata fursa ya kuja kuongezeka watatu na wanne, kwa kuwa dini imeruhusu, kwangu alinisumbui. Watu wakasema, ah, we mwana Hawa, Queen Darleen, we unazungumza maneno haya kwa nguvu gani? Ndoa ya juzi hata miezi 6 haijafikisha, mwenzetu umekula Christmas moja kwenye ndoa na ukiwa na wiki kadhaa, leo hii unaanza kutamba. Mama, hata idi moja katika ndoa huna. Acha kutamba. Waliolewa kina Shamsa Ford, waliolewa kina Irene Uwoya, waliolewa sijui kina nani. Wapo leo wanalala peke yao na mito. Basi tulia mtoto wa kike. Maneno ya mashabiki sasa, sio maneno ya Fatma. Watu wanazungumza vitu vingi sana, lakini kwa upande wake pointi ambazo ameziongea ni hizo kwamba acheni kumtukana, acheni kumsema sana, acheni amposti mume wake. Tayari alishakuwa mume wake. Hamposti kumtambia mtu, anamposti kwa sababu ni mume wake. Na mkizungumzia swala sijui bi mkubwa, sijui anamtisha bi mkubwa, sijui anamtisha nani bi mkubwa wake yule. Hapana, amtishi mtu kwa sababu yeye ameolewa na mume wake, hiyo bi mkubwa haimsumbui. Na hayo mnayoyasema sijui kuna bi mkubwa, sijui kuna bi mdogo, analitambua hilo. Na hata kipindi anaolewa alijua anakuja kuolewa mke wa pili, na akaulizwa, je, wewe na bi mkubwa wako mnaongea? Akasema simjui, sijawahi muona, hata namba yake ya simu sina, sijawahi wasiliana naye na wala simtambii. Hapa ndo watu wakaongeza chumvi wakasema, wewe Dareen, yani unaona uko na date na mume wa mtu humjui mke wake? Ah bwana, vile vimeseji message haja kubamba vimeseji vyako kipindi kile mna date ya mjao mke na mume. Acha kujishaua. Kwa maneno yamekuwa mengi sana, kila mtu anazungumza lake. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakimshauri na kumwambia Dareen, acha maneno, kwa sababu haya maneno mwisho siku hayatokusaidia, zaidi yatakuumiza akili, yatakuumiza kichwa, na mwisho siku hivi vitu vipo. Kuna mtu mmoja ametuchekesha akasema, unajua Dareen anajifanya mjuaji, hizi DM za mume wake yeye ndiye anaenda kuzijibu. Tupe namba ya WhatsApp tu chat na mume wako, alafu uone siku mbili tatu itakuwaje. Kuna baadhi ya watu wamewahi kujiaminisha na kusema kwamba waume zao hawawezi kuwasaliti, sijui waume zao nini, lakini mwisho wa siku kuna watu ni manguli, anaingia mzigoni anakuambia tuna bet, mimi nitampata yule, na anabeti kweli, afu kitu kinaitika, mkeka wake hauchaniki. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna faida na hasara za kuweka ndoa yako katika mitandao. Watu wamekuwa wakimshauri na kumwambia ulifunga ndoa ya dini na ulifunga ndoa kwa matakwa ya kuweza kupata stara na kuoana wewe na mtu ambaye mlikuwa mnapendana, basi pendaneni kimya kimya. Haya mambo ya kurusha madongo katika mitandao, kumposti kila asubuhi na jioni, hayana maana. Usimtambie bi mkubwa, yeye ana uwezo wa kuamua lolote, ndoa yako ikaendelea au isiendelee. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kukaa kimya. Mimi nikasema mimi sitaki kuwa mzungumzaji sana na ndugu zangu huku. Kwa upande wako wewe unamshauri nini Queen Darleen, na ni lipi ambalo unaweza kuongeza katika hili ambalo ameliongea? Dropisha comment yako, alafu mimi nitapita nayo.